Kuna ili swala lililotokea la matatizo yaliyotokea kwa wenzetu. Mimi ni Mheshimiwa Spika, niwaombe ndugu zetu au majirani zetu wa nchi za wenzetu majirani. Sisi Watanzania tuna amani yetu ya kutosha, lakini wanapaswa kujua kabisa kwamba Tanzania ni nchi huru, nchi inayojitegemea. Masuala ya kuingilia uhuru wetu haiwahusu wao, washughulikie matatizo yao. Sisi kama ni furaha yetu tutashughulikia wenyewe, kama ni matatizo yetu tutashughulikia wenyewe kama nchi. Wao hawapaswi kuingilia masuala ya Tanzania na kuleta chokochoko zao Tanzania. Kwa kweli hiki ni kitendo ambacho tunakilaani sana, na sisi Watanzania au wawakilishi wa Watanzania tunawaambia wasirudie tena, na haswa wale wenzetu ambao pia wanafikia hatua hata ya kumtusi Mheshimiwa Rais wetu, wajue kwamba yule ndio kiongozi wa nchi yetu. Wanapomtusi Mheshimiwa Rais wametutusi sisi wenyewe Watanzania. Watanzania tushikamane kwa pamoja, tuiangalie nchi yetu tukijua kabisa hii ni vita ya kiuchumi. Mbona haya hayajatokea kabla mama hajaanza kutangaza Royal Tour? Wameona sasa Tanzania tunakwenda juu sana katika utalii, wameona sasa waanze kuleta chokochoko. Sisi tuseme tuko pamoja Watanzania, tuungane kwa pamoja, matatizo yetu tutayamaliza wenyewe na mambo ya Tanzania tunayashughulikia wenyewe. Hatumuhitaji mtu yeyote wa nchi ya jirani kuja kushughulikia matatizo ya Tanzania au kuendelea kuleta matatizo ndani ya Tanzania. Na tunawaambia wakae wakijua Tanzania ina majeshi ya kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo iko imara. Wakituletea chokochoko, Mheshimiwa Rais akija akisimama akisema, wajue kabisa watakiona na wasirudie tena kumtusi Mheshimiwa Rais. Mimi nishukuru sana Mheshimiwa Spika na unga mkono hoja. Asante.